Karibu tena. Visa vya mvutano baina ya wanyamapori na binadamu vimekuwa vikishuhudiwa kutokana na ukame unaoendelea nchini. Familia zimeachwa na makovu ya majeraha na hata maombolezi kwa kuwapoteza wapendwa wao. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa Pwani Fatma Bugu, baadhi ya wakazi wa maeneo ya mkoa huo yangali yanahangaishwa na wanyamapori hususan katika kaunti ya Kilifi.
Uhasama kati ya binadamu na wanyamapori umekuwa ukishuhudiwa kutokana na makali ya janga la ukame, kwani wanyama sasa wanaingia kwenye makazi ya binadamu wakitafuta maji na chakula. Katika kijiji cha Moi kinachopakana na mto Sabaki, wapo viboko wanaodaiwa kuwahangaisha wakazi wa eneo hilo.
Nilienda kwa shamba kulima. Ilipofika saa 11 nikachukua watoto wangu wawili tukateremka kule chini. Nilipofika kule chini kwa kwenda kujimwagia maji, nilifanya kusikia kiboko kimeniuma kwa jino moja liliingia hapa kwa paja. Na wakati huo Mungu akanisaidia nikamgonga pua. Nilipomgonga pua nilifanya kumuona yeye anakimbia.
Changawa ni miongoni mwa watu walioachwa kuuguza majeraha. Kwa mujibu wa wakazi, takriban watu watatu wamepoteza maisha baada ya kuvamiwa na viboko hao kwa kipindi cha miaka 6.
Uchumi wetu sana zaidi sana ni kule mtoni. Sasa imekuwa shida mpaka sisi tulijaribu kuchimba msingi kwa sababu wale viboko visituharibu, lakini wapi vinaingia vile vile.
Sasa kama hawatasimamia hao wanyama wakafukuzwa pale, basi tutauliwa kila siku.
Mashamba nayo hayajasazwa, viboko wanadaiwa kuharibu mahindi mashambani. Imekuwa vigumu sasa kwao kutekeleza shughuli zao za kawaida kama vile uvuvi na kulima kando ya mto huo kwa hofu ya kushambuliwa.
Hata ukiwa matafutoni huko unatafuta, unaangalia time, time ya kiboko inaweza pambana na mimi huko. Kwa hiyo kiboko kama haitatolewa kabisa iregeshwe huko kwao, basi waeke fence.
Katika kaunti jirani ya Kwale, familia moja inaomboleza kifo cha mwana wao wa miaka 10 anayedaiwa kuuawa na ndovu, huku shirika la KWS likisema kuwa tayari ndovu hao wamerudishwa mbugani. Mwaka jana watoto wawili walipoteza maisha baada ya kushambuliwa na fisi eneo la Kinango, kaunti hiyo ya Kwale. Wakazi sasa wanalitaka shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kuingilia kati na kuzifidia familia zilizoathirika. Fatma Bugu, NTV Mombasa.